Ni mahusiano ya Watanzania wenyewe na wa Sweden wenyewe badala ya serikali kwa serikali.
Ili tuweze kuonyesha ule uchangiaji wetu katika uchumi wa Tanzania.
Mjasiriamali tunaweza tukaita nyumbani, yeye ndo anamudu ile duka.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu katika mfululizo wa vipindi vya diaspora wa Tanzania wanaoishi nchi za nje ambavyo vimerekodiwa hapa Stockholm, Sweden, ambapo nasi TBC tulipata nafasi ya kuhudhuria katika kongamano la fursa za uwekezaji kwa Watanzania wanaoishi nchi za nje, pamoja na mambo mengi yaliyofanyika katika mkutano huo, lakini pia tulipata nafasi ya kukutana na Watanzania wenzetu kutoka kona mbalimbali za dunia. Ninaye hapa Ange Nyalusi. Ange yeye anatoka Denmark, anafanya kazi kule. Atatueleza kwanza amejisikiaje kupata fursa ya kukutana na Watanzania wenzake kutoka katika kona mbalimbali za dunia. Ange, imekuwa ni fursa pia hata nyinyi mnaokaa nchi za nje kukutana. Mkutano ulikuwa ni mkubwa katika meli, tumekutana na watu kutoka Ujerumani, kutoka Italy, kutoka Marekani, kutoka hata Burundi. Hebu niambie, hiyo imekufurahisha kwa kiasi gani?
Kwanza imenifurahisha sana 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 sana. Kwanza yani ni kitu ambacho sikutegemea kama kongamano lingekuwa kubwa sana. Kwanza tumekutana na watu kutoka watu tofauti wa Tanzania kutoka pembe yote ya dunia. Na kitu kikubwa ambacho nimefurahi, tumebadilishana mawazo sana na tumeongea mambo muhimu sana ambayo ya kuweza kusaidia nchi yetu Tanzania kama wana diaspora, na tuna mikakati mikubwa ya kusaidia nchi yetu. Na pia kitu kimoja ambacho nimefurahishwa sana kuja muhimili mkubwa wa Tanzania ambayo Rais amemtuma spika wa bunge ndugu Job Ndugai. Ni kitu kikubwa sana kwetu sisi kama wana diaspora ambaye amekuja kutusikiliza, kusikiliza kilio chetu, kusikiliza mambo gani ambayo tuko nayo. Na kitu ambacho mimi nimekiangalia, kuna Watanzania wengi ambao wako nje ni wasomi na wana idea kubwa. Kama nchi ya Tanzania itatutumia sisi kama diaspora, basi tutabadilisha nchi yetu vizuri.
Aha. Wewe unafanya kazi Denmark.
Yeah.
Unafanya kazi kama nesi.
Yeah.
Hebu tumia nafasi hii manesi wenzako na Watanzania kwa ujumla wajifunze kitu cha tofauti ambacho kinafanyika katika huduma ya afya huko Denmark unakofanya kazi.
Asante. Kwanza kuna mambo mengi sana kama mwanadiaspora, najua sasa nitapata chansi nzuri ya kuwaelezea, kuwapa idea jinsi gani tunafanya kazi kama ya nursing, na kwa uzuri zaidi nimeshakuwa tofauti katika hospitali za Tanzania, mojawapo ikiwa ni hospitali ya Taifa Muhimbili na nyinginezo. Na nimeona kuwa kuna tofauti kubwa sana ya huduma ya wagonjwa ukilinganisha na sisi tunavyofanya huku. Kitu kimoja ninachosema kwamba naamini kwamba Watanzania wengi wanakufa sio kwamba siku zimefika. Watanzania wanakufa kwa sababu ya huduma ambayo wanayo nikilinganisha na sisi tuna the way tunavyofanya kazi Denmark. Kuna tofauti kubwa sana ya huduma za Watanzania na Denmark katika ufanyaji wa kazi. Yaani kama waziri wa afya ndugu Mama Mwalimu ananisikiliza sasa hivi.
Ummy Mwalimu.
Sorry, Ummy Mwalimu ananisikiliza sasa hivi.
Ndio.
Basi nina mengi ambayo nataka kumshauri. Ikiwezekana naweza nikamshauri pia, pengine inaweza kawa pengine ni ufundishaji wao manesi shule. Kuna vitu ambavyo wanahitaji, labda anaweza akatusikiliza sisi Manesi ambao tunakaa Ulaya tunaweza tukampa idea, ikiwezekana hata kuna mambo ya ufundishaji ubadilishwe.
Labda pengine tueleze tu uzoefu. Mimi nadhani katika jinsi elimu inavyotolewa pengine inawezekana kukawa hakuna tatizo. Labda tupe uzoefu nyinyi mnavyofanya kazi ya kuhudumia wagonjwa huko Denmark. Tangu mgonjwa anapofika mpaka hatua zote mpaka mgonjwa anavyohudumiwa. Mimi naamini kuna kitu tu kitakuwa cha tofauti na pengine watoa huduma kama wewe waliopo nyumbani watajifunza kitu tu. Mimi naamini elimu pengine inayotolewa katika vyuo inawezekana kabisa na ninaamini iko sahihi, labda kuna mambo tu wenyewe watoa huduma wanakosea hapa na pale. Hebu wape uzoefu pengine waweze kujifunza kitu.
Okay. Naamini pia kwamba huduma za nursing nyumbani kwamba ni sio mbaya, ni nzuri, lakini kitu ambacho nakiona kiko tofauti, sisi tunavyofanya kazi, tunafanya kazi kwanza kabisa tunapompokea mgonjwa, tunamshughulikia sisi wenyewe kuanzia nini atakula ni kazi ya nasi, ataoga, atavalishwa nguo ni kazi ya nasi, sio ndugu. Ndugu wao unapochukua ndugu wanatafuta muda mrefu kuhangaika kumhangaikia mgonjwa, wakati sisi tupo. Wale wanatakiwa waende wakafanye kazi, walipe kodi.
Hao ndugu wa mgonjwa.
Ndugu wa mgonjwa
wasibaki hospitali kuhangaika na mgonjwa.
Yes, wasibaki kuhangaika na hospitali. Zile ni kazi zetu sisi. Kama nasi lazima umwogeshe mgonjwa, kama nasi lazima umsaidie yale matumizi, kama ni kwenda chooni, kama ni dawa. Nasi sio kupiga sindano na kumpa vidonge. Nasi kazi yako wewe ni kumshauri mgonjwa, kuongea na tunadili na familia.
Manesi mpo hapo, sikilizeni.
Tunadili na familia. Familia lazima ni moja ya kazi yetu sisi kuongea nao. Wanaweza kawa wamepaniki pia na yule mgonjwa. Familia tunaongea nao jinsi gani ya kumsaidia baadaye. Kwa mfano kama mgonjwa tayari anatakiwa kurudishwa nyumbani, lazima tunaongea na familia pia kutokana na mazingira ambayo anakaa. Naweza nikatoa mfano wa mimi sehemu ambayo nafanya kazi. Mimi nafanya kazi ambayo ni rehab. Rehab ni sehemu ya naweza nikasema ni sehemu ya hospitali. Tunapata wagonjwa kutoka hospitali. Sasa wale wakiwa wanahudumiwa zote nani tuseme mgonjwa kaanguka whatever au
Ngoja Nyalusi, mgonjwa akitoka wodini amekwisha kutibiwa, daktari amehakikisha kwamba huyu sasa ni mzima, si anatakiwa kwenda nyumbani huko kwenye rehab anafuata nini tena?
Hapana, kwa sababu system yao Danish iko hivi. Wakishamuona kwamba mgonjwa anakaribia kupata nafuu, wanamleta kwetu, kwa sababu kule hospitali asibane nafasi, awape nafasi watu wengine. Sisi tunapomchukua tunaendelea naye mpaka atakapo recover kabisa.
kabisa, Amepona.
Ehe. Sasa tunachokifanya pale, tuna timu ya physician, alafu kuna timu ambayo wanafanya kazi na physician, wao wanadili na vifaa na wao pia baadaye watakwenda nyumbani kwa mgonjwa kuangalia ile nyumba, je, kuna kitu gani ambacho kina atakapokuja, je, kuna kitu gani kinakosekana? Sasa kabla hawajafanya hivyo, pale kazini tuna timu ya madaktari, alafu kuna timu ya manesi, kuna matimu ya physician, kuna timu ya dietist,
watu wanaohusika na chakula, cha mgonjwa, anakula nini?
watu wanaohusika na chakula cha mgonjwa. Kwa hiyo yule pale anaangalia huyu mgonjwa anakula nini. Je, huyu mgonjwa ana kisukari mfano, vitu gani anatakiwa asile, vitu gani ale. Je, huyu mgonjwa yuko ame lose weight, anatakiwa, au mgonjwa yuko overweight, naweza nikasema labda ana overweight, Amezidi uzito.
Yani amezidi uzito.
Jinsi gani ya kupunguza. Hiyo ni kazi ya nani ya Mtu wa chakula.
mtu wa chakula. Sasa Angalia chakula gani cha mgonjwa huyu.
Chakula gani? Physician kazi yake ni mazoezi, anadili na mazoezi. Na wale wengine kwa kilugha ya Kiswahili sijapata, wa Danish wanaita kwamba ni ergotherapy.
Anahusika na nini huyo?
Hao kazi yao ni kudili na vifaa, wanamwangalia mgonjwa. Huyu mgonjwa ni kifaa gani anatakiwa atumie wakati yuko pale. Yule wa mazoezi tayari ameshafanya mazoezi, hawezi kutembea, mfano kitu gani ni wheelchair au ni yani tatizo kwamba kwa Kiswahili inasumbua, yani kuna ni vifaa vyote vya mgonjwa.
Inasumbua. Lakini mambo ni mazuri mnayozungumza. Labda hebu niambie uwiano wa nesi mmoja ni wagonjwa wangapi? Maana Muhimbili na kwenyewe mambo yote unaosema uoge wale manesi idadi yao na idadi ya wagonjwa siwasemei. Hebu tuambie nyinyi hapo Denmark, uwiano wa mgonjwa, uwiano wa nesi ni wagonjwa wangapi?
Kwa mfano kama mimi kila siku na wagonjwa wangu wanne.
Wanne. Kila siku.
Ndio nadili nao hao wanne tu.
Hao utakisha wanakula, wanaoga.
Hao kwanza nikifika asubuhi, kitu cha kwanza nikifika tunapeana ripoti. Na tunatumia sana kompyuta. Tunapeana ripoti, tunasoma ripoti kwa kompyuta, tuna discuss huyu mgonjwa tuna next, yani leo tumfanyie nini na jana alifanyiwa nini. Kwa tunaangalia wale wenzetu ambao waliingia usiku, waliingia jioni, kuna kitu gani. Ukitoka hapo sasa unakwenda odini, kitu cha kwanza tunaandaa wenyewe breakfast ya mgonjwa. Nikishapata hapo nakwenda ndani naenda kwa mgonjwa wangu. Wagonjwa huku wanakula kama 5 star hoteli.
Sasa ni uchumi wa nchi, ndio maana na sisi tunahimiza huko nyumbani tulipe kodi, huduma za jamii lazima zitaboreka tu. Sasa Nyalusi, umeshaikuwa Muhimbili ama hospitali yote ya nyumbani?
Nimeshakuwa Muhimbili kama mara mbili hivi, tena kwa bahati nzuri safari zote babangu alikuwa amelazwa hospitali ya Muhimbili, yani kwa dakika moja naweza nikaandika makosa 10.
Hebu niambie yale makosa ambayo unaona kabisa haya hawa watu wa huduma ya afya yalikuwa ndani ya uwezo wao kulingana na idadi yao na idadi ya wagonjwa, lakini pengine tu kwa uzembe, kwa kutokujali, mtu alikosea, ili watu wajifunze.
Kitu kingine kwanza ambacho nakumbuka haraka sana kilikuwa ndani ya uwezo wa nesi.
ambacho unakiona kilikuwa ndani ya uwezo,
Nesi alikuja na dawa kwa jirani. Unaona? Alikuja kwa jirani, akawa yule mgonjwa wa jirani alikuwa ni babangu ndo amelazwa. Jirani alikuwa amekwenda chooni. Yule nesi alikuja na dawa akauliza, huyu mgonjwa yuko wapi? Watu wakamjibu kwamba amekwenda chooni. Yule nesi aliacha dawa pale, akija mpeni hizi dawa aondoke. Denmark sina kazi. Denmark sina kazi. Umeshafukuzwa kwa sababu dawa ni wewe unatakiwa umpe mgonjwa na umwangalie, je, anazimeza vipi? Ni kazi ya nesi.
Jambo jingine jamani, tuko hapa kuelimisha. Ikiwa wewe ni nesi ama mtu wa huduma ya afya, una kitu tu utajifunza. Nesi aliacha dawa pale akawaagiza wagonjwa wenzao wagonjwa waje wampe mgonjwa mwenzao. Hiyo ni kosa. Jambo jingine ambalo uliliona pale na unaliona ni la makusudi kabisa, hawa watu wa huduma hawajajali tu.
Kitu kingine ambacho mimi kilinisikitisha sana wakati niliingia na baba alikuwa kwenye saa 2 hivi kamili. No, saa 10 jioni tumeingia pale, nimetoka kumchukua Makambako, babangu alikuwa ameparalyze. Wakati tuko sasa pale Muhimbili ikawa kuna anatakiwa zile check up, alafu tayari nilikuwa nimeshaandaa chumba na kipindi hicho ilikuwa bado ilikuwa sio uongozi wa Rais Magufuli.
Sasa haikuwa awamu ya tano.
Ilikuwa awamu ya tano. Sasa
haikuwa awamu ya tano, ni awamu zingine huko nyuma.
No, haikuwa awamu ya tano. Kwa hiyo mimi tayari nilikuwa nimeshamtayarishia baba na nilikuwa na uwezo wa kumlipia chumba. Nilikuwa namlipia tayari nimeshatayarisha chumba cha kulipa, kila kitu kilikuwa kiko sawa. Tatizo kwamba nilikuwa nimeliona kulikuwa kuna mama mmoja, tuko mapokezi, kuna mama mmoja alikuwa na watoto wadogo ambao walikuwa kama na mwaka, tuseme mwaka mmoja. Walifika pale saa 10 kama sisi. Walikaa pale mpaka saa 2 usiku hawana huduma yoyote, na wale watoto walikuwa kwa kweli walikuwa wanakatisha tamaa. Na yule mama alikuwa analalamika kwamba nimekaa hapa muda mrefu watoto hawajahudumiwa. Sasa wale watoto walikuwa ni wadogo. Nikaa najiuliza, nikataka kuingilia kati ile kesi baada ya kusikia kwamba watoto, niliona watoto wanateseka. Nataka kuingilia kasi, nilishikwa mkono nikaambiwa kwamba kama hujui wewe umetoka nje, kama hujui system ya hapa utaondolewa wewe na baba yako. Kilichonifanya pale mimi nilibidi ninyamaze, nikatoa tu hela mfukoni nikampa yule mama.
Walikuambia kama hujui system ya pale, Nadhani ile ilikuwa ni makosa ya mtu binafsi.
Ya mtu binafsi.
Sidhani kama hospitali inaruhusu mtu afanyiwe hivyo.
Sio mtu. Sasa ninachokisema mimi, tusifundishe manesi kuchoma sindano na kugawa dawa. Tufundishe manesi jinsi gani ya kuongea au kusaidia wagonjwa, kwa sababu mimi sikuanza na kuchoma sindano au kugawa dawa kwanza. Stage za kwanza ni zote ambazo mnafundishwa jinsi gani ya kuhudumia wale wagonjwa na jinsi gani ya kuongea na wagonjwa. Na daktari wa hapa saa nyingine anaongea na mgonjwa mpaka anampigia goti.
Daktari huyo?
Daktari anapiga goti anamsikiliza mgonjwa. Umeona?
Sawa Nyalusi, sasa huu mkutano pamoja na mambo mengine ni pamoja na kuangalia kwa namna gani nyinyi diaspora wa Tanzania wenzetu mnaoishi nchi za nje mmepata uzoefu na ujuzi mbalimbali ambao unaweza kutufaa nyumbani. Hebu niambie, katika kuishi kwako Denmark, mna mipango yoyote wa Tanzania kwamba mmejiorganize, yani mmejikusanya, mnajihamasisha kwa pamoja kwenda kutoa huo ujuzi hata kwa kujitolea tu, kwamba unafika pale, mnafika timu pale, mnakwenda Wizara ya Afya, mnaomba kwamba tunaomba tupite kwenye mahospitali tuweze kuwakumbusha wenzetu. Mimi binafsi naamini kwamba taratibu zote za uuguzi wanazijua, labda ni katika kukumbushana tu. Vipi hali iko vipi? Mna chochote ambacho mnadhani mnaweza mkasaidia na nyinyi?
Actually sasa hivi tuko katika mipango ya ikiwezekana hata kuchukua timu ya wenzetu manesi wa huku twende Tanzania tukabadilishane mawazo. Kitu kimoja ambacho naomba nieleweke, sijasema kwamba manesi ni wabaya. Kuna vitu vingi vinatakiwa kurekebisha ambavyo pengine wao hawafundishi, wao hawavioni vile kama ni pati ya nesi.
Ndio.
Sasa kuna mambo mengi ambayo tuna mkakati, ikiwezekana hata kama wana diaspora tuweke mikakati, tupeleke hata kama ni madaktari, tupeleke hata kama ni manesi, unaona, tujaribu kuwapeleka idea, hata kama ni kupeleka vifaa. Unakuta saa nyingine kuna vifaa huku havitumiki, lakini nyumbani vinafaa. Ukiangalia kule kwa mfano kama vijijini, wao wanabadilisha kwa mambo mengi, yani tuko katika mikakati mikubwa. Na mimi kama mwana diaspora nataka nitumie nguvu yangu yote tusaidie Tanzania.
Ndio.
Na nafikiri na pia ningependa sana kutoa shukurani zangu za dhati kwa kasi ya Rais John Pombe Magufuli. Ana kasi na hii inatufanya sisi pia wana diaspora tutakwenda naye sambamba, tutamsaidia kama yeye anavyotaka.
Unadhani Watanzania wanakwenda na kasi ya rais wetu kwa sasa?
Naona Tanzania imebadilika. Nimekwenda Tanzania imebadilika. Nimekwenda maofisini Tanzania imebadilika. Sio ile Tanzania nilikuwa naijua mimi. Unaingia ofisini watu wanaanza kutia stories za Masanja asubuhi. Badala ya kufanya kazi ofisi ya serikali umekaa. No, Tanzania imebadilika sasa hivi. Na nampongeza Rais Magufuli sana.
Nyalusi, kusema kweli mimi nimekupenda. Nimekupenda kwa uzoefu wako uliotupa jinsi ambavyo nyinyi hapa mnavyoweza kufanya huduma ya afya na jinsi ambavyo mnaishi na wagonjwa. Labda kwa kuwa muda wetu umetuishia, hebu zungumza mawili matatu na manesi wenzako katika hospitali zote zilizoko Tanzania bara na visiwani, jinsi ya kuhudumia wagonjwa.
Okay. Mimi kitu kimoja ambacho nilikuwa napenda kuwahusia manesi kwamba unesi sio dawa, unesi sio sindano. Unesi ni jinsi gani kumnyenyekea mgonjwa, kuongea na mgonjwa, kumsikiliza mgonjwa na kusikiliza hata ikiwezekana familia. Ndo kazi ya nursing. Halafu pia naweza nikasema kwamba kitu ambacho mimi naamini kwamba why African, why Tanzanian tunakufa mapema. Samahani kama nitakuwa sitaeleweka kwamba watu wengi wanasema kwamba siku imefika Mungu kakuchukua. Mimi nakataa. Tujiulize, mimi na uhakika kwa nini Wadenishi wanakaa miaka 10, wanakaa miaka 100? Ni kwa sababu wana good system. Hiyo system ambayo wenzetu wanayo, tunataka tuibe zile idea zao tuzipeleke nyumbani ili tupunguze vifo vya watu. Mimi naamini kwamba vifo vinavyotokea sio kwamba siku imefika, ni kwamba huduma. Nani atakaye vipunguza hivi vifo? Ni sisi manesi. Kwa hiyo nafikiri kuna haja kubwa sana Manesi tusaidiane na tutajitahidi kutoa hata kama ni elimu ya vipindi waone, na katika mkakati ambao mimi naupanga sasa hivi nitajaribu kuonyesha, kutengeneza vipindi ambavyo wataonyesha, labda tutapeleka kwa manesi wakaone jinsi gani tunavyofanya kazi, na wao watapata labda ile idea ya kwetu sisi.
Haya basi, sasa kwa kuachana kabisa, jamani Nyalusi, hebu niambie ni kitu gani ambacho unakimisi kwa kukaa kwako Denmark miaka yote hii? Ni kitu gani ambacho unakikumbuka nyumbani na umekikosa kwa muda mrefu?
Kitu ambacho namisi nyumbani, social life.
Social life.
Yeah.
Kwa vipi, labda kwa maelekezo kidogo tu mtu aweze kukuelewa.
Watu wa nyumbani kule kuna umoja, tuko pamoja, tunasaidiana. Huku saa zote ni mbio, ni kazi, unaona eh? Ndio kitu ambacho namisi hali ya hewa nyumbani kuzuri, namisi matunda, namisi vyakula. Unajua huku asilimia kubwa vyakula ni vya makopo, unaona. Na nyumbani ukiangalia sisi tuna advantage ya kupata, kwa sababu tuna vyakula ambavyo ni vya asili. Sasa kama watapata huduma nzuri, alafu
Bado unarudi kwa wagonjwa wako.
Tupate vyakula vya asili au samani, narudi tena kule kule. Sababu
Sawa, nakujua naona jinsi ambavyo kweli unesi wewe kwako ni wito.
Kwa hiyo kuna vitu mimi tunamisi kwa sababu haswa vyakula. Hatuna vyakula vizuri kama huku. Unaona? Alafu naweza nikasema namisi nyumbani hali ya hewa, kukaa pia mbali na ndugu, unaona eh? Pia na familia, hiyo pia na nani inachangia.
Lakini pia ulifikaje fikaje Denmark?
Denmark kwa kweli, wakati niko Denmark nilipata mchumba Mdanish.
Ah, mwenzetu uliolewa na mzungu.
Niliolewa na mzungu. Kwa bahati nzuri au sijui niseme ni bahati nzuri, unaona eh? Alishindwa kuendelea kuishi Tanzania kutokana na alipata matatizo ya kuumwa na mgongo.
Ndio.
Kwa hakuendelea tena, hakuweza kufanya zile kazi. Kwa hiyo ikabidi sasa tuhamie, turudi Denmark, tuhamie Denmark.
Denmark.
Sasa kule Tanzania alikuwa mwalimu wa shule ya msingi Tanga. Baada ya kuja huku nikabadilisha fani, nikaamua nichukue kazi ya nursing.
Kwa hiyo ukafanya kozi yako ya nursing kwa muda gani?
Jumla nimechukua miaka 3 miezi 2.
Aha, nadhani hata Muhimbili wanafanya hiyo kitu kama sikosei miaka 3 mpaka 4 ya unesi.
Okay.
Aha. Ha, kwa kweli nimefurahi sana. Kwa hiyo umesema kwamba vitu ambavyo mnavikosa pia ni kujichanganya. Kwa hiyo imekuwa vizuri wakati huu mnapoanzisha baraza la Watanzania duniani, imekuwa nafasi nzuri maana naona mmekutana wengi wengi tu.
Kujichanganya. Sana sana sana.
Ehe. Haya.
Na pia ningependa kuwashukuru wana diaspora wenzangu wote duniani kwa waliofika kwenye hili kongamano.
Aha.
Yeah.
Haya, asante sana. Nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki maalum, hapana shaka umefaidika na mengi ambayo tumeyazungumza na Ange Nyalusi. Yeye ni Mtanzania ambaye anaishi Denmark na kule anafanya kazi ya uuguzi. Amezungumza mengi kuhusiana na suala zima la kuhudumia wagonjwa. Kwa wale wenye fani yao, nadhani wana kitu kikubwa sana ambacho wamejifunza, na sisi wengine pia tumejifunza. Tunatamani kwamba tungekuwa na nafasi tungejifunza na sisi tuweze kutoa huduma ya afya ipasavyo kama ambavyo Denmark wanafanya, kama tulivyomsikia Ange Nyalusi. Ange, kwa kweli ni kuage tena, asante sana. Labda una nini cha kuwahimiza Watanzania kuhusiana na swala zima la kulipa kodi, kwa sababu maendeleo mazuri, huduma nzuri ambazo nyinyi mnazifurahia katika nchi zilizoendelea ni jasho la wenyewe, wamelipa kodi, ndio maana wanavuna.
Asante sana. Sawa. Nachotaka kuambia kwamba nchi haiwezi kuendelea bila kulipa kodi. Utajiri wa wazungu sio kwamba Mungu anawafungulia paa na mwaga madola, no. Ni kazi, tunafanya sana kazi. Mimi binafsi na simu yangu mfukoni naangaliaga kwa siku nimetembea kilomita ngapi. Kuna siku nakuta nimetembea kilomita 7, kuna siku nimetembea kilomita 5, unaona. Kwa hiyo wenzetu wana discipline kwenye kazi, wana nani kulipa kodi, huwezi kutokana na system walioiweka huwezi kulipa kodi. Na mazuri yote ambayo wanayo wazungu ni kodi, hakuna kitu kingine. Kwa hiyo tu naomba Watanzania Tumwelewe Rais Magufuli anaposema kwamba tulipe kodi. Kodi ndio inawapa utajiri wa Tanzania.
Asante. Nakushukuru sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Asante sana.
Kwa hiyo ni mahusiano ya Watanzania wenyewe na wa Sweden wenyewe badala ya serikali kwa serikali,
ili tuweze kuonyesha ule uchangiaji wetu katika uchumi wa Tanzania.
Mjasiriamali tunaweza tukaita nyumbani, yeye ndo anamudu ili duka.